بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. وأصلي وأسلم على حبيبه سيدنا محمد سيد القائل: إذا قال الرجل هلك الناس فهو أهلكهم، وفي رواية فهو أهلكهم. اللهم صل وسلم عليه صلاة تخرجنا بها من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى وطاعته، فعلينا وعليكم بتقواه حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida, awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa neema. Tunamshukuru Mola katika wakati wetu huu kwa kutuamsha salama tukiwa na afya njema, lakini kubwa zaidi akatuwafikisha kukusanyika hapa katika wakati huu, wakati ambao yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala haridhii kumuona yoyote katika mja wake akishughulishwa na lolote lisiyokuwa hili. Tuna haki tukasema alhamdulillah. Lakini pia nachukua nafasi hii, ndugu zangu Waislamu, kumswalia na kumtakia wingi wa baraka kipenzi chake na kipenzi chetu sote, mtume wake wa mwisho, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume na bwana ambaye ndiye aliyotuongoza katika njia hizi. Sallallahu alayhi salata abdin hallat hilatu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhim fafarij anna ma nahnu fihi bisirri asrari. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Ndugu zangu, tujitahidini sana katika kumcha Mungu, na tufanye hivyo kwa pondoko la nafsi zetu na talaka ya nyoyo zetu. Tuwe ni wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala muda wote wa maisha yetu, mpaka pale atakapotukuta mauti, basi atukute katika sifa, hali, muonekano na mazingira ya kiuchaji, huko tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi miongoni mwa waja wake wanaomcha kweli. Ndugu zangu, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine. Kidesturi, kabla tujaswali rakaa mbili za swala ya Ijumaa, tunakumbushana mawili matatu. Leo tukumbushane Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea mubasharatan katika sahaba zake Abu Huraira radhiallahu anhu, lakini pia ukiitafuta katika vitabu kaitafute katika sahihi ya Abu Dawud. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha qala ar-rajulu halaka an-nasu fahuwa ahlakuhum, wa fi riwayatin fahuwa ahlakahum. Kuna jambo alikuwa anakataza nalo, kabla hatujaifasiri, alikuwa anakataza katika hadithi kama hii, miongoni mwa maana zake ile hali tuliokuwa nayo sisi wengi katika binadamu, unapoingia katika tatizo ukajiona kwamba wewe sio sababu ya tatizo lile. Wengi tuko hivyo, maisha yetu ni matatizo matupu. Sasa ikawa tumeingia katika matatizo fulani, kuumwa kwa mfano, kufukuzwa kazini kwa mfano, kuharibika biashara kwa mfano, familia kutetereka, na ikawa watu wameingia katika kuseparate, baba hajulikani alipo, mama hajulikani alipo, watoto hawajulikani walipo, na nyinginezo nyingi katika yale tunayoita matatizo au changamoto za maisha za kila siku. Mara nyingi tunapoingia katika hali kama hiyo, basi tunakimbilia kutafuta sababu za nje yetu, ima tukasema nimerogwa, au husda, kijicho, au fulani huyo, na hali kama hizi, na ikawa huitizami nafsi yako, huenda ikawa ndiyo tatizo lililosababisha matatizo yaliyotukuta. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hiyo anatukataza kwa kuzungumzia mambo kwa habari, akasema idha qala rajulu, mtakapomsikia mtu anasema halaka nnasu, watu wameangamia, watu wameharibikiwa, fahuwa ahlakuhum, basi jua huyo yeye ndo alioangamia zaidi miongoni mwao. Na katika mapokezi mengine fahuwa ahlakahum, inawezekana yeye ndo aliowaharibu watu. Ukisikia mtu sasa kwisha, watu wabaya bwana, basi huenda yeye ndio aliowatia watu ubaya, au yeye ndio mbaya zaidi kuliko hao watu. Nisukumizie na maneno aliyowahi kuniambia mzee wangu Sheikh Alhad Omar Kawamu, na si vibaya tukamtaja katika hutuba kwa sababu naye ni mmoja katika wanachuoni waliotulea, na tunaposimama katika member kama hizi pia tuna quote na tuna stashhid na maneno ya wanachuoni, naye ni mmoja katika wanachuoni. Aliwahi kuniambia siku moja, ukisikia mtu anasema baada ya watu kuharibikiwa, akasema nilijua watakwama, nilijua. Basi mzee ananiambia jua yeye ndo aliwakwamisha. Nilijua hawafiki popote, jua yeye ndiye aliyowazuia njiani wasifike popote. Tuyasukume maneno haya ili tumalize hotuba hii fupi ambayo lengo langu, tizama matatizo yanayokukumba katika maisha yako ya kila siku. Inawezekana tatizo ni wewe katika nafsi yako, inawezekana tatizo ni wewe katika kurekebisha mahusiano yako wewe baina ya wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, Ma asabaka min hasanatin, linalokupata katika mambo mazuri, kinachokupata katika faida, kama wewe ni mfanya biashara na mambo mengi, famin Allah, jua hilo linatoka kwa Mungu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu siku zote Mwenyezi Mungu wewe anakutakia mazuri, siku zote Mwenyezi Mungu anakutakia kheri, na hata pale unapomwomba Mwenyezi Mungu dua yako kabla hajajibu anatizama unaomba nini. Inawezekana ikawa unaomba kingine akakupa kingine. Kwa nini asikupe kile ulichokiomba? Anajua akikupa kile kitakuwa na shari na wewe. Unanyanyua mikono juu, ya Rab, na kuomba unipe gari mimi. Mwenyezi Mungu anakupatia tu. Anajua kwa wakati huu huyu kiatu kwake ni bora sana kuliko gari. Ya Rab, naomba unipe nyumba yangu mimi mwenyewe, nimechoka kukaa katika majumba ya kupanga. Anakupa kofia, kwa sababu anajua ukipata nyumba itakuwa shari kwako na utaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu, na pengine usinyanyue tena mikono juu kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye Mungu anapenda ukimuomba. Ndio kule akasema katika Qur'ani, kabla sijarudi huko, wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhairi wa kana al-insanu ajula. Rudi katika Qur'ani, Suratul Isra, wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhairi wa kana al-insanu ajula. Sometimes utamwona mwanadamu anaomba shari kupitia dua yake, yeye mwenyewe anaona anaomba kheri. Kwa nini? Wakala al-insanu ajula, kwa sababu mwanadamu ana haraka sana. Ndio Mungu anamgeuzia kile unachokiomba, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupenda, hakujibu unachoomba, lakini atakujibu anachokiona kina kheri na wewe, ili dua yako iwe imefanya kazi. Ndio katika suratu An-Nisa anasema Mwenyezi Mungu, ma asabaka min hasanatin fa min Allah, kinachokufika katika mambo mazuri fa min Allah, hicho kinatoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye anakutakia kheri.